Hujambo, huyu ni Ndegwa na nimekuja hapa na makala mengine ya msimamo wetu kuhusu pesa na kuhusu utaratibu huu wa pesa tulivyo wote kubali. Nakuja tena mbele yako hapa kwenye video nyingine ya kukuelezea ati tunapasa kubadilisha huu utaratibu wa pesa, kwa sababu huu utaratibu wa pesa umefanya maafa ya watu wengi, wanyama wengi, mazingira na kila kitu, kwa sababu tumepatia pesa umuhimu zaidi kuliko uhai. Nataka kuzungumza juu ya IDP. Nilipata email kutoka marafiki wangu kutoka upande wa Kenya, na ni jambo mzuri ambapo watu wanashirikiana na kuleta mabadiliko kwa wale walionusurika ama wale waliofukuzwa kutoka makao yao katika mgogoro wa vita vya makabila katika wilaya ya Rift Valley. Na nimepata hii email ama nimepata email na feed kutoka Facebook, na suggestion ni ati kutoa pesa ndio ziweze kusaidia watu walio displaciwa ama wale watu waliofukuzwa kutoka makao yao ambayo walikuwa wamekaa kwa muda mrefu sana. Nikiangalia ni jambo kweli mzuri sana watu kushirikiana na kuangalia wengine na kuona wengine kweli kuna shida, na ni jambo mzuri kwa wale walioshirikiana na kuleta hili jambo liweze kutendeka. Langu ni tashwishi ama nataka kusema ati hili jambo halitaleta ubora kwenye watu hawa wa IDP. Litaleta ubora ama litatatua jambo hili kwa wakati ama kwa muda mfupi sana. Halafu hawa watu bado watahitaji kazi, watahitaji pesa kuingia kila wakati ndio waweze kusurvive. Kwa hivyo nataka ujiunge na sisi kwenye mabadiliko haya ambayo tunasimamia, ubadilisho ama kubadilika kwa utaratibu wa pesa ambao makaratasi ambayo tumepatia nguvu zaidi kuliko uhai. Ndipo watu kama hawa hawajapata makao mpaka wakati huu, miaka 4 yaenda kuisha, yaenda kuisha, lakini hakuna wenye kuwaona. Mambo haya tumeona yanatendeka dunia mzima, yanatendeka dunia mzima, hayatendeki tu upande wa Kenya, yanatendeka dunia mzima ambapo wenye pesa hawajali maslahi ya wengine. Na hii si vita. Sisi hatuleti vita, tunaleta msamaha. Tunasameheana na tunajisamehe kwa kukubali utaratibu huu wa pesa uende kwa siku nyingi sana, kwa wakati mrefu sana, na kuishi akilini ambapo tumekosa kuona uhai kama umbo hapa ambalo linaumia. Ukisikia njaa ni umbo linaumia. Ukisikia uchungu ni umbo linaumia. Kwa hivyo tunaleta utaratibu mpya wa pesa kwa kila binadamu, kwa kila mtoto akizaliwa hadi afe. Najua linaonekana kama ni jambo kubwa sana, lakini polepole litasukuma kila mtu aweze kusimama, kwa sababu tumepatia umuhimu sana kitu ambacho hakina umuhimu. Tumewacha umuhimu wa uhai, tukapatia pesa umuhimu zaidi na nguvu zaidi. Kwa hivyo, asanteni kwa wote ambao wanaleta ushirikiano huu wa kusaidia IDP. Lakini hili ni suluhisho la wakati mfupi. Bado kuna wale wasio hata kwenye kambi hizi za IDP ambao wanashindwa watakula nini. Kuna chokora kwenye streets, kuna watu wanalala chini ya daraja, kuna watu wanalala kwenye nyumba za makaratasi na mabox, kuna watu wanashindwa watalipa nyumba na nini, kuna watu wanashindwa watapata kazi wapi, kuna watu wanashindwa watalipa hospitali na nini, kuna watu wanashindwa wafanyeje, wengine wanaenda mpaka kuchukua uhai wao waondoke kwenye hii dunia. Kwa hivyo jukumu ni letu, jukumu ni lako, jukumu ni langu la kubadilisha huu utaratibu wa pesa ambao umekuwa ndio Mungu. Nasema Mungu kwa sababu bila pesa hautaishi. Hautaishi kwa sababu hautakuwa na chakula cha kuishi, chakula. Hautaishi kwa sababu hautatibiwa. Hautaishi kwa sababu haukusoma. Hautaishi kwa sababu hauna maji ya kunywa. Hautaishi kwa sababu huna pahali pa kuishi. Kwa hivyo tunasimama sisi Destonians na kusukuma hili jambo ambapo ukiangalia kwa ukweli wako pesa zimekuwa hazipatikani, zimekuwa tu za watu wachache, na sote tuko hapa kwenye hii dunia moja. Kwa hivyo jiunge na sisi www.destiny.co.za. Jiunge na sisi kwenye kuleta suluhisho moja tu, ubadilisho wa taratibu za pesa ama za fedha unavyovitaka kuiita. www.equalmoney.org. Kwa hivyo jiunge na sisi kuleta mabadiliko duniani once and for all. Tuishi kwenye amani. Amani italetwa tu kila mtu akiwa na kiwango sawa cha pesa dunia mzima. Uko duniani utapata pesa.
Tubadilishe.